Msikilizaji, basi bwana, nikiwa zangu maeneo ya Kinondoni Manyanya kijiweni, ilikuwa mida ya usiku hivi kwenye saa 1. Nilisikia simu yangu ikiita mfukoni, alafu nikaitoa na kutazama. Ilikuwa simu yangu kutoka kwa Selina, mtoto rafiki wa mdogo wangu wa kike. Shikamoo kaka, alisema Selina baada ya mimi kupokea ile simu. Marhaba, vipi mdogo wangu? Poa. Mary yuko wapi? Ameenda kwa shangazi huko Kibiti, atarudi weekend. Do, nikajua yupo hata aje anipe kampani nyumbani. Hayupo. Sawa, mimi nipo home, wazazi wangu wameenda Tanga kwenye shughuli ya dada. Okay. Sina hata raha, afu mbaya zaidi wameenda wakati mbaya, maana kesho ni kumbukumbu ya siku yangu ya kuzaliwa. Pole sana kwa kweli. Asante, sina hata mtu wa kunimwagia maji mwaya. Huku nitajimwagia mimi mwenyewe. Sawa, mimi nipo kijiweni hapa. Nikitoka kwenye majira saa 3 hivi nitakucheki. Poa. Selina alikata simu na mimi nikaagiza kahawa na kashata. Nikawa najiburudisha. Baadaye si nikarudi zangu nyumbani. Kwa kawaida yangu msikilizaji, mimi huwa nalala saa 7 au saa 8 za usiku, nikiwa naingia zangu online na kuperuzi peruzi na kuchati. Siku hiyo sijui hata ilikuwaje. Yaani ile imefika saa 6 kamili niliposti kwenye status happy birthday Selina. Mungu akujalie miaka 500 ya uhai. Nilipomaliza nikazima data nikawa nacheza zangu game la mpira kwenye simu yangu taratibu kabisa. Baada ya saa 7 nililala usingizi wa pono ambao nilikuja kushtuka saa 2 asubuhi. Nikapokea simu kutoka kwa Selina, huyo huyo niliyemtakia miaka 500. Nilipokea ile simu huku nikilalama. Ananitoa kwenye usingizi wangu mtamu namna ile. Selina. Shikamoo kaka. Baraba, vipi? Poa, nashukuru sana kaka. Kwa vipi sijakuelewa? Umeniwish birthday. Umekuwa mtu wangu wa kwanza kuniwish, yani saa 6 kamili ukaposti. Hata mimi bado sijaposti jamani. Na nilifanya makusudi tu. Ningekuwa huko Msasani ningekuja kukumwagia maji. Njoo nimwagie. Basi sawa, nitakuja. Poa, kwenye saa ngapi? Oh. Nakutania bwana, mimi sije kwako. Njoo basi. Nipo mwenyewe, hata hamna raha huku nyumbani. Poa, nitakuja. Saa ngapi? Kwenye saa 8 hivi mchana. Poa, thank you. Okay, usijali. Selina alikata simu na mimi nikajilaza kujilazimisha usingizi, lakini kiukweli usingizi haukuwepo kabisa. Moyoni nilikuwa nina mpango niende ufukweni nikale upepo fulani hivi mwanana. Ndipo nilipoamka na kuingia mtandaoni kidogo. Naam, ikiwa ni mida ya saa 7 za mchana, nilikuwa zangu bichi nikiwa najipatia raha muda wote nikiwa peke yangu, kwani mpenzi wangu alikuwa mbali sana huko karibia na Bagamoyo. Simu silita, alikuwa ni Selina ananipigia. Kanasumbua aka. Kanadhani naenda kweli? Wapi, siwezi kwenda. Nilijisemea huku nikijishauri niipokee au nisipokee. Iliendelea kuita mpaka ikakata na mimi sikupokea. Mara message ikaingia. Umefika wapi? Nimeshaandaa pilau, kuku pamoja na vinywaji, alisema. Nikasoma ile message, mate kidogo yanidondoke, maana hivyo vyakula nilikuwa nimevimisi sana, lakini sikutaka kuijibu ile message. Baada ya dakika 2 akaongezea, ukifika utaniambia. Alituma alafu akapiga, mimi nikapokea. Vipi? Au uko serious? Mbona usemi umefika wapi? Mimi nishaandaa kila kitu. Hivyo upo serious kwamba unadhani mimi nakuja huko? Kaka Jofu, acha basi hizo. Mimi nimetumia pesa nyingi nilizoachiwa nikijua unakuja, sasa unanitia hasara ka. Oh, okay. Basi sawa. Ngoja nije basi. Bana njoo.
Poa, nakuja. Nilibaki na mawazo kibao msikilizaji, kwamba kumbe alikuwa anamaanisha niende kweli. Anyway, nilijitia moyo nikasema acha niende nikasherehekee naye ili asikasirike. Niliondoka pale kwa kuwa nilikuwa nimeoga kabla hata kutoka nyumbani. Mimi sikujali. Nilienda kupanda gari na kuondoka mara moja kuelekea nyumbani kwao Msasani. Nilipofika kwao nilikuwa sipajui, maana sikuwahi kufika kabla, hivyo nikamwandikia ujumbe. Niko Msasani stendi, nielekee wapi? Kuna duka limeandikwa offline shop. Nyuma yake kuna barabara. Angalia mbele kabisa utaona nyumba tatu zinazofanana. Nenda hapo, mi utanikuta. Alinitumia ujumbe mtaalam. Nilipoinua uso wangu kutazama, kweli nililiona hilo duka. Hivyo nikafuata maelekezo, nikaona nyumba zile, nikasogea mpaka kwenye nyumba. Ndipo nilipomwona barazani kwao anachezea simu. Seli, Selina, nilisema kwa furaha, nikaona ameinuka. Alikuwa amejisokotea kitenge kuanzia kifuani mpaka chini ya magoti na alikuwa ni mwembamba hivi. Shikamoo. Marahaba, kumbe kwenu ni hapa? Ya, karibu ndani. Aliniomba Selina, alafu tukaingia ndani mpaka sebuleni. Yaani ndani kulikuwa kunanukia vyakula sio kawaida. Mtoto Selina alichokifanya alisimama mbele yangu. Hujaniletea zawadi ya birthday. Ah, unajua nimesahau. Okay, twende tukale, alisema Selina huku akinivuta mkono na wote tukaenda mezani kuketi. Alinipakulia chakula pamoja na viepe, alafu paja la kuku akaweka juu ya viepe. Utamaliza kweli? Ah, sijui, ila vinavutia. Wewe unaonaje? Ngoja nipakue cha kwangu, alisema Selina na kuanza kujipakulia msosi. Mimi nikabaki namwangalia tu. Unajua kupika sana. Sasa kwa nini usimfundishe mdogo wangu? Mlete namfundisha mbona. Binti huyu alimaliza kupakua, si akaninawisha, lakini ya kwake yeye hakunawa, akaketi. Mbona hujanawa? Kaka, mimi nimezaliwa leo, siwezi kula peke yangu, mimi ni mtoto. Natakiwa unilishe. Ah. Ah. Nilicheka na kuchukua paja la kuku nikampelekea mdomoni. Akapokea na kumega kidogo, alafu akaanza kutafuna. Selina alitafuna kwa mapozi sana. Mimi nikawa namtazama tu bila hata kula. Alipomaliza kumeza, si akacheka. Niliunyanyua mkono wangu na kumpelekea nyama tena. Nikaona amegoma. No, nipe viepe kwa umma, alisema Selina. Mimi sikusita. Nilirudisha nyama chini, nikachukua uma nikachoma viepe kadhaa kwa kadhaa, nikampelekea mdomoni. Alipanua mdomo wake na kuvipokea, alafu akaanza kutafuna mdogo mdogo. Mimi nikawa tu namwangalia. Msikilizaji, kumbe kuna mateso hivi kumwishi mtu happy birthday? Basi mimi nilikuwa sijui. Yaani kalikuwa kanadeka ka Selina bala mtupu. Nilitazama pilao lililokuwa limetengenezwa kiufundi, huku juu bwana likiwa limepambwa na kachumbari. Nilipeleka mkono kwenye pilau, nikashika kijiko na kuchota chakula, ila Selina nikashangaa ananizuia. No. Binti Selina alikataa kata kata. Sasa kwa nini unanizuia? Mgeni kanitembelea mimi, kwa hiyo inabidi alishwe, aliniambia. Nikabaki na tabasamu tu. Selina. Nini? Niambie unataka nini?
Maana sikuelewi. Hamna kaka. Mimi nataka tu birthday yangu nifurahi, unifanye nifurahi na wewe ufurahi pia. Nataka ule chakula ushibe. Sawa, kama unataka mimi nile nishibe. Sasa mbona unanizuia nisile? Kwa sababu nataka nikulishe mimi. Nataka uchague nikulishe kwa njia gani unataka. Eh? Ndiyo, uchague. Nataka nikulishe. Chagua useme nikulishe kwa njia gani. Kivipi? Sijakuelewa. Hujanielewa? Ndiyo, sijakuelewa. Unamaanisha nini? Nikulishe kwa njia ipi? Yani kijiko, mkono au kwa mdomo? Usicheke bana, nijibu. Wewe njia gani ambayo unaona inafaa? Mimi sijui, ndio nataka uniambie. Okay. Chochote tu, mimi niko tayari. Ila kwa mdomo, ukinilisha kwa mdomo Selina, si atatokea mengine hapa. Mengine yapi sasa? Kwani unafikiria atatokea nini? Hamna wala. Ngoja nikulishe kwa mdomo uone kama litatokea jambo lolote. Msikilizaji, ukisikia kutegwa na kutegeka, basi mimi nilitegwa kweli kweli. Hivi ungekuwa wewe ungekataa ndugu yangu kulishwa kwa mdomo? Hapana, kwa kweli mimi nisingeweza kukataa. Selina si akachukua maji na kunawa, alafu akashika paja la kuku na kutia mdomoni pake. Akatoa kipande cha mnofu akakinasa kwa meno, alafu akaninyoshia mdomo. E bana we, ikabidi na mimi nimsogelee na kupokea kile kipande cha nyama kilichopo mdomoni mwa Selina. Nikawa sasa nakitafuna. Safi. Umeona raha ya kunitembelea kwenye birthday? Sijaona raha, sijaona raha. Nilisema hivyo ndo nikaona sasa amenyanyuka na kuninong'oneza.